Naitwa Ali Juma, natokea Super Sport. Diki, mmekuwa mna wakati bora sana kwenye michezo ya dabi, mmeshinda michezo mingi. Lakini safari hii bila shaka hata wapinzani wenu mlipata nafasi ya kuwashuhudia wakicheza siku yao ya Simba Day, mmewaona namna ambavyo wanacheza, kushuhudia ishara nyingine, namna wanavyokuja ni kwa ajili ya kutaka kurudisha heshima yao kuwa mara tano dhidi yenu, lakini pia kutetea ngao. Kama wachezaji mnazungumza nini licha kuwa mmeshinda mara nyingi zaidi na timu kubwa kwenye dabi?
Muhimu ni kupambana kwa sababu mchezo wa dabi ni mchezo muhimu na kila mtu anakuja na maelekezo yake. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kupambana na kuweza kupata matokeo. So kila mchezaji kila muda tunakumbushana kwamba huu ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao utabadilisha sehemu mbili ya msimu. Kwa hiyo tuko tayari na tunaahidi kuweza kupambana.
Swali lingine? Lingine?
Kapteni, safu ya ulinzi ya Yanga pengine inaweza ikawa muhimu zaidi kwa mafanikio ya Yanga ambayo amepata mpaka hivi sasa, lakini ukiangalia kuna wachezaji almost watatu ambao pengine wako guaranteed kuanza kwenye first 11 hawakupata nafasi, wamepata nafasi ya kukaa na mwalimu kwa muda mrefu. Mnapoelekea kwenye mechi ya muhimu na ngumu kama ya kesho, ni kwa namna gani tayari mmeisha adapt na kile mwalimu anakihitaji, lakini vile vile pressing na wachezaji wengine ambao bado hawajakosa kwenye kikosi hapa?
Kitu kizuri tulikuwa tunaona wenzetu ambao wanacheza, lakini pia kuna video ambazo zilikuwa zipo ambazo za wenzetu wakati wameweza kuzitumia huko. Kwa hiyo sisi kama wale ambao tumekuja ni kuweza kuadapt kile ambacho mwalimu anahitaji na kuweza kufanya kazi, kwa sababu sisi ni wachezaji wakubwa, hatuhitaji muda mrefu kuweza kukopi vitu. Kwa hiyo tunaangalia nini mwalimu anahitaji na sisi kuweza kufanya kazi.
Swali jingine?
Naam, naitwa Laza K Mkimba kutokea TBC. Diki, ningependa kujua nyie kama wachezaji kuelekea msimu huu, tumeona kuna mabadiliko ya coaches. Hii kama wachezaji haitoletea ugumu kwenye kuelekea mchezo wenu wa kesho?
Sisi haina shida yoyote kwa sababu watu washakaa naye kwa muda fulani. Kwa hiyo tayari washamzoea na washajua nini anahitaji. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi kuweza kumsupport na kuweza kufanya kile ambacho anahitaji kukifanya kuweza kupata matokeo.
Swali moja la mwisho. Mwanamke tafadhali. Kama mwanamke tumetoka tusimame tafadhali.
Naitwa Memorasia kutokea M14. Swali langu kwa Diki, anawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu, lakini pia mashabiki wa Simba na wao wanaamini kwamba ni mchezo ambao pengine kesho kwa wachezaji wao watakwenda kuvunja ule jeuri ambao mmekuwa mkifanya mara zote